Bwana asifiwe.
Once again in this podium,
Mara tena katika madhabahu haya
I want to thank God because of the administration of this ministry
mpenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya mipangilio ya huduma hii
and also for being given a chance to speak about God in this.
na pia kwa kupewa nafasi kwa kuzungumza juu ya Mungu katika nafasi hii.
So the Lord bless you, Bishop Jardine.
Kwa hiyo Mungu akubariki sana Askofu Jardine.
Amen.
Amen.
I want to give some insights. I want to give some insights. Bado naona nasikia iko bado iko pale, sijui kama hizi ndio zimekuwa na shida. Amen. So what we talked yesterday,
Nataka nipeane muktasari kwa kile ambacho ulizungumza jana.
we said we are doing spiritual warfare.
Nilisema tunazungumza ama tunafanya vita vya kiroho.
Niongezee sauti kidogo hapa tafadhali. We said that we are talking about altars. Yeah, that's okay.
Yaani tulisema jana naongea juu ya madhabahu.
And one of the principal things in spiritual warfare is altars.
Na kanuni moja katika maeneo ya madhabahu, kanuni zake ni kuongea juu ya madhabahu.
Mojawapo
Mojawapo ya kanuni.
kanuni za vita za kiroho ni kuongea juu ya madhabahu.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We understand everything in this world
Tunafahamu kwamba kila kitu katika ulimwengu huu
answers to foundation of altars.
huwa ina majibu kutokana na misingi fulani.
Altars control lives of many, literally everything and everybody.
Yaani madhabahu huwa inadhibiti kila kitu na kila mtu,
Because altars speak.
kwa sababu madhabahu huzungumza.
Amen.
Amen.
And that's why some of us who are in the deliverance ministry, we have taken advantage of that and exploited our members by asking them to give us a powerful sacrifice.
Na ndiposa wengi wetu tuna huduma hii ya ukombozi, tumefikia kiwango cha kudhibiti watu wengi kwa kuwaitisha dhabihu yenye nguvu.
Amen.
Amen.
And we have made our members to be poor.
Na tumesababisha washirika wetu kuishi katika umaskini.
Let me say something as I go back on that particular.
Wacha niseme kitu ndio nirudi.
Anytime you bless any man of God,
Yaani siku zote wakati wowote unapobariki mtu wa Mungu,
let this be your spiritual indicator.
yaani hiyo iwe ni ishara katika ulimwengu wako wa kiroho.
If you bless a true man of God,
Yaani utakapobariki mtu wa kweli wa Mungu utabarikiwa.
you will be blessed. Anytime you bless anybody who is called of God and you don't get blessed,
Wakati wowote ule unapombariki mtu anayehitajika na Mungu na ubarikiwi,
then that is not a man of God.
hakika huyo si mtu wa Mungu.
That's a spiritual indicator.
Yaani hiyo ni ishara ya kukuonyesha.
Amen.
Amen.
It's interesting. Anytime you touch a true man of God, you must be blessed.
Yaani inafurahisha wakati wote unapomguza mtu wa kweli wa Mungu unabarikiwa.
Amen.
Amen.
So that we don't take a toll on you when we ask blessings from you and then you become poor.
Ili tusikupandishe sana wakati unapokuitisha matoleo na kukuacha ukiwa maskini.
Let's pray.
Na tuombe.
Father, in the name of Jesus, we thank you because of this auditorium.
Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru ni kwa sababu ya ukumbi huu.
Thank you because of those you brought today to hear you.
Asante kwa wale uliowaleta leo kukusikia.
Father, in Jesus' mighty name,
Baba, katika jina kuu la Yesu,
build a wall of the blood of Jesus round about you,
weka ukuta wa kiroho kando ya kila mmoja,
so that, Lord, we will do ministry uninterrupted.
ili Bwana ukafanya huduma bila kutatizika.
Let your mighty presence be evident.
Hebu mchakato wako mkuu ukawa ni dhihirisho.
Thank you for the anointing of preaching your word.
Asante kwa upako wa kulihubiri neno lako,
Be thou exalted forever.
ukahimidiwe milele.
In Jesus' mighty name.
Kwa jina la Yesu kuu tunaomba, amen.
Amen. Today I want to, let me just talk one by one, give you an outline of what an altar comprises or consists of.
Wacha moja kwa moja niongee kile kinachohusiana na madhabahu.
In an altar,
Katika madhabahu
there is a priest.
kuna kuhani,
And in an altar, there is a worshipper.
na ndani ya madhabahu kuna mwabudu,
And in an altar,
na katika madhabahu yani kuna sadaka.
there is a sacrifice. So in this talk,
Kwa hiyo katika mazungumzo haya
we talked yesterday about the altar.
tuliongea jana kuhusu madhabahu,
And we will touch the priest.
na tutaguza kuhani,
We will talk about the priest briefly.
yani tutaongea juu ya kuhani kwa ufupi,
A righteous priest and a wicked priest.
yani kuhani wa kweli na kuhani wa kipepo.
A wicked priest is the witch doctor
Yani kuhani wa shetani ni mganga
and the sorcerers and the wizards.
na mchawi na wale tuseme warogi.
Those are wicked priests of the kingdom of the darkness.
Hao wanaitwa makuhani wa kipepo na makuhani wa kishetani,
And they affect you negatively in this life.
na hao wanakuadhiri kinyume.
Amen.
Amen.
When somebody is a wicked priest,
Yani mtu akiwa ni kuhani wa kishetani,
he will come at night in your family
yani atakuja usiku katika jamii yako
and speak things concerning your children
na anaongea mambo kuhusu watoto wako,
and speak things concerning your marriage,
na anazungumza vitu kinyume na ndoa yako,
things which will affect your marriage,
yani mambo ambayo itadhuru ndoa yako,
things which will affect your children,
yani mambo ambayo itaathiri watoto wako,
things which will affect the development of that particular family.
mambo ambaye hakika itaathiri maendeleo ya hiyo familia.
You will realize the children will not get jobs in that family.
Utagundua kwamba watoto hawatapata kazi katika hiyo jamii.
You will realize that children will not be married in that family.
Utagundua kwamba watoto katika familia hawataoleka.
You will also identify other children who will not marry if they are boys.
Yaani utagundua kwamba hapo kuna vijana ambaye kama ni vijana hawataweza kuoa ndani ya jamii hiyo,
And the marriage will be shaky.
na ile ndoa itayumbishwa.
There will be quarrels and fights every single day.
Yaani kutakuwa kuna vita na mapigano kila siku.
And when these things are happening in a family,
Na wakati mambo haya inapojitokeleza ndani ya jamii,
there is turmoil and disagreement.
yaani kuna vita na kutokuelewana.
That is what a wicked priest does.
Hayo ndiyo kuhani wa kipepo hufanya.
Amen.
Amen.
Those are the things that are in our families.
Hayo ndiyo mambo ambayo imo ndani ya jamii.
But a righteous priest
Lakini kuhani mwenye haki
is a pastor in a church setup.
ni mchungaji ndani ya kanisa,
And that's why you go to church
na ndiposa unaenda kanisani na unamwambia mchungaji, unajua
and tell the pastor, you know, there is a lot of problem in my house.
yaani kuna shida nyingi katika nyumba yangu.
My only daughter that I thought this is a one who is going to shine in my family,
Mimi ningefikiria huyu binti katika jamii yangu ndiye atakuwa ni mwangaza,
I have just discovered she's pregnant.
na mimi nimegundua kwamba yeye amepata mimba.
You can just imagine what kind of, how that parent will feel.
Yaani umefikiria, yaani unaweza kuwaza kile kitu ambacho mzazi angefikiria.
You are in a family,
Yaani uko ndani ya jamii
and then you go and tell a pastor,
na unakwenda unamwambia mchungaji,
I discovered my son
mimi nimegundua mwanangu
is smoking bhang.
Yaani ni mfutaji wa bangi.
And he's having a very wrong company.
Yaani na tuseme una uhusiano mbaya na vijana.
I don't know how I will arrest him to be able to do the right things.
Mimi sielewi ni vipi nitatumia njia gani ili aanze kufanya yalivyo mema.
And when you try to talk to one of these children,
Na unapojaribu kuongea na hawa watoto, yaani wanakuwa kabisa sugu.
they become very rough. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
So the pastor is the one who would come and pray for you
Kwa hiyo mchungaji ndiye atakayekuja na kukuombea
so that he or she will dispense God's power.
ili huyo binti ama huyo kijana,
So that the pastor will dispense God's power
ili mchungaji akaweze kuingiza nguvu ya Mungu,
to cause you to be arrested by the power of God.
yaani kukusababisha unaswe na nguvu ya Mungu
And those wicked desires,
na yale matamanio ya kipepo,
they are destroyed in the name of Jesus.
yaani zinaharibiwa kwa jina la Yesu.
And the Bible says in the book of Romans chapter 12 verse 2,
Na Biblia inasema katika kitabu cha Warumi 12 mstari wa 2,
we are not supposed to be conformed to the world,
hatupaswi yaani kulinganishwa na ulimwengu huu,
but we are supposed to be transformed by the renewing of our mind.
lakini inapaswa tupate mageuzi, na ikiwezekana mageuzi ya nia zetu.
So if you had a kind of a heart of stealing,
Kwa hiyo kama ulikuwa na roho ya wizi
a desire to steal the people's things,
na tamaa ya kuibia watu vitu vyao,
so that change of mind will cause you not to stop doing that.
hayo mabadiliko ya kiakili nia yako itakusababisha usimame kupitia kwa maombi ya mchungaji,
By the prayer of a pastor, by a prayer of a man of God in a church setting.
kwa maombi ya mtu wa Mungu ndani ya kanisa fulani.
And this is why we are in the fellowship.
Na hii ndiyo maana tuko ndani ya ushirika.
We come to the fellowship to meet the God of creation
Tunakuja kwa ushirika ili kukutana na Mungu muumba
and experience the power
na kusikia yaani nguvu ya Mungu inaleta mabadiliko
that changes our mind and it makes us start behaving rightly.
na inatusababisha tuanze kuwa na tabia ya kiungu.
Amen.
Amen.
That's why we come to church.
Hiyo ndiyo maana huwa tunakuja kanisani.
That's why we come to the altar, the righteous altar.
Hiyo ndiyo sababu ya kutuleta katika madhabahu ya haki.
Amen.
Amen.
When we come to the righteous altar,
Tunapokuja madhabahu yenye haki,
we come to worship
tunakuja kumwabudu,
the deity of the righteous altar.
yaani uungu wake katika madhabahu ya.
And after we worship, then we are able to give a sacrifice.
Na baada ya kuabudu, hapo tunaweza sasa kutoa dhabihu.
When you give a sacrifice, you connect yourself with that altar and with the God of that altar.
Unapotoa dhabihu, unaunganika na madhabahu yale na Mungu wa madhabahu yale,
And that particular sacrifice
yaani katika dhabihu hiyo,
talks about your issues.
yaani huwa inazungumza kuhusu mambo yako.
So when you speak,
Kwa hiyo wakati unaongea
because there is your sacrifice in that altar, two things human beings do.
kwa waganga, mambo mawili mwanadamu huwa anafanya.
Those two things. Amen.
Amen.
So it is upon you to choose which altar you should belong to.
Kwa hiyo ni wajibu wako kuchagua ni madhabahu gani ambayo unahusiana nayo,
To be a member of the righteous altar,
yaani kuwa mshirika katika madhabahu ya haki.
you must be born again
Ni lazima uzaliwe mara ya pili
so that you are divinely connected
ili uwe kiungu umeunganika
to the high priest of the altar of the righteous altar,
kwa kuhani mkuu wa madhabahu yenye haki ambaye ni Yesu Kristo.
who is Jesus Christ. Amen.
Amen.
Yes, my brother has reminded me about another preaching we did some time ago.
Brother yangu amenikumbusha hapa mahubiri mengine tuliyahubiri kitambo sana.
Amen.
Amen.
When Jesus taught three people, they go up the mountain.
Wakati Yesu alipochukua wanafunzi wake watatu akapandisha mlimani,
And instead of coming down, they said, no, we
na wakati ulipofika kushuka akasema la, inapasa tukae hapa.
should stay here. This is the right place.
Hapa ndipo mahala pasawa.
So, church, where there is The righteous altar,
Yaani kanisa ambaye ina madhabahu ya kweli,
that is where we ought to be.
hapo ndipo tunapopaswa kukaa,
Because there is enough power.
kwa sababu hapo kuna nguvu ya kutosha,
Because we are connected with the God of creation.
kwa sababu tumeunganika na Mungu wa muumba.
Nobody else has created things.
Hakuna mtu aliyeumba vitu.
When we read the book of Psalms 97,
Tunaposoma kitabu cha Zaburi 97,
although we will read it in the next topic,
ingawa tunasoma katika
verses 9.
mstari wa 9,
Hii yako ni ya Kiswahili.
kuna ingine ya Kiswahili hapa.
Oh, kuna ingine hapo? Oh, one. 97 verse 9.
Zaburi 90 na
The Bible says,
Biblia inasema
for you are exalted
huwa umeinuliwa
far above the gods.
juu ya miungu yote,
Far above all gods.
mbali juu ya miungu yote.
So every other god
Kwa hiyo kila mungu mwingine
is under our God.
yuko chini ya Mungu wetu.
You can read.
Ya nisome.
Amen. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So when you are connected to this righteous altar,
Kwa hiyo unapounganika na haya madhabahu ya haki,
you are connected to the God of this altar.
unaunganika na Mungu wa madhabahu haya.
Read it.
Verse 97
Verse 9.
na mstari wa 9. Maana wewe Bwana ndiwe uliye juu juu sana kuliko nchi yote, umetukuka sana juu ya miungu yote.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Umetukuka sana juu ya miungu yote.
Yote.
So the righteous altar
Kwa hiyo madhabahu yenye haki,
as the only true God,
yani ina Mungu wa kweli,
as the only powerful God.
yani ina Mungu mwenye nguvu.
Amen.
Amen.
And he is exalted far above all the other gods
Naye ameinuliwa juu kuliko miungu yote
of the wicked altar.
ya madhabahu ya kipepo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So wicked priests are those who represent the kingdom of darkness,
Kwa hiyo wale makuhani ambaye ni wa kipepo ndio wanahusiana na madhabahu hayo,
whose foundation is in witchcraft and sorcery,
ambaye misingi yao ni ya kipepo na uchawi.
responsible for man's negative calamities in this world.
Yaani wanajukumika kwa shida zote na njanga zote katika ulimwengu huu
Kwa mwanadamu.
kwa mwanadamu.
Kwa hivyo ugonjwa, sickness, misfortunes,
Ugonjwa, yani bahati mbaya,
accidents and every kind of malady,
ajali na shida ziwazo zozote,
they belong to the kingdom of devil.
yani hizo ni za ufalme wa kifo.
Amen.
Amen.
They are true representatives of the kingdom of the darkness.
Hawa ndiye kabisa wahusika wa mambo ya kishetani.
Let me say something about worship.
Wacha niseme kitu kuhusu kuabudu.
What is worship?
Kuabudu ni nini?
You know, some things we think they are normal and they are not normal.
Yaani unajua, unafikiri vitu vingine vya kawaida na si vya kawaida.
Amen.
Amen.
What is worship?
Yaani kuabudu, nini maana ya kuabudu?
Worship is the act or art of submission
Yaani kuabudu ni tendo la unyenyekevu,
to a specific deity
yaani kwa Mungu fulani
in complete obedience to its norm and practices.
na utiifu wote na ukamilifu wake.
Amen.
Amen.
Katika misingi ya maandiko yale yanahusu huyo Mungu.
Amen.
That is why when we are talking about the God of the righteous altar,
Ndiposa tunapoongea juu ya Mungu wa madhabahu ya haki
who says that we should love one another,
ambaye anasema ni lazima tumpende mmoja na mwingine.
when you don't love one another,
Ikiwa hatupendani,
then you are not subscribing or submissive to this righteous altar.
hatuzingatii unyenyekevu wa madhabahu haya.
God expects us to have complete obedience
Yaani Mungu anatarajia tuwe na utiifu mkamilifu
so that we can be able to speak with power
ili tuweze kuzungumza ama kunena kwa nguvu
while we are talking against the other kingdom.
tunapoongea kinyume cha ufalme ule mwingine.
You cannot be disobedient.
Huwezi kuwa
Kutotii.
kutotii
And then you expect it to punish disobedience.
na yani utarajie utaadhibu kutotii.
You must be obedient to punish disobedience.
Ni lazima uwe mtiifu ili ukaadhibu kutotii.
Amen.
Amen.
And that's why we teach good, godly values in a righteous altar.
Na ndiposa nafundisha vitu vya thamani katika madhabahu ya haki,
So that when you do what you are supposed to do,
ili kwamba unapofanya kile unachopaswa kufanya,
you gain and receive the power
yani unapata na kupokea nguvu
to punish every other thing outside what obedience has been.
yani kuadhibu chochote kile ambacho akitii.
Amen.
Amen.
That is worship.
Hiyo ndiyo tunaita kuabudu.
Worship is submission
Yani kuabudu
to a God and to its norms and practices.
ni kama gani.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Amen, amen.
Give a powerful hand clap to this my brother, the apostle.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
The worshiper. Let me talk about the worshiper.
Wacha niongee juu ya muabudu,
Because you are now worshippers.
kwa sababu wewe na wewe na mimi ni waabudu.
You have come to worship
Yaani tumekuja kuabudu
God of the righteous altar,
Mungu wa madhabahu ya haki,
where Jesus Christ is the high priest.
mahali ambaye Yesu ndiye kuhani mkuu.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So a worshiper is a person
Kwa hiyo mwabudu ni mtu
who adheres to the norms and practices of a deity in submission and belief.
ambaye anapatikana chini ya Mungu na uungu wake.
Amen.
Amen.
Mungu na uungu wake.
Uungu wake.
Uungu wake. Uungu wake unajua ni ile sheria za kwake.
Uungu wake. Amen.
Let me say something interesting about the altar. Very key thing in an altar.
Wacha niseme kitu kuhusu madhabahu, kitu ambacho ni cha maana.
Sacrifice is very crucial in an altar.
Yaani madhabihu ni ya muhimu sana katika madhabahu.
Amen.
Amen.
God knew the only way he can punish disobedience of the devil
Mungu alijua njia tu ya kumwadhibu shetani
is by giving Jesus Christ to die on the cross and shed blood
ni kumpeana Yesu afe pale msalabani na kwa kumwaga damu yake,
so that he could rescue humanity.
ili akapate
What is to rescue? Kuokoa.
kuokoa mwanadamu.
Praise the Lord.
Amen.
So, sacrifice of Jesus Christ on the altar
Kwa hiyo dhabihu ya Yesu katika madhabahu
is very powerful.
ina nguvu mno.
That is what makes a child of God be a child of God.
Hiyo ndiyo inafanya mwana wa Mungu kuwa mwana wa Mungu.
Amen.
Amen.
Demons cannot stomach to look at the blood.
Yaani mapepo haiwezi kutazama damu.
Amen.
Amen.
One time we were doing some ministry in Kitui.
Wakati mwingine tulikuwa tunafanya huduma sehemu za Kitui,
And there was a girl of 20 years.
na kulikuwa kuna msichana wa miaka 20.
And this girl had been married by a demon spirit known as Omari.
Na huyu msichana alikuwa ameolewa na pepo mwingine alikuwa anaitwa Omari.
Because Omari Was using this lady on sexual issues.
Kwa sababu huyu Omari alikuwa anatumia msichana huyu kwa ngono tu.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So the mother of the girl,
Mama wa msichana huyu
we told her, don't bring this girl when we are doing worship.
tukamwambia usilete msichana huyu wakati tunapofanya,
Because the demons will start interrupting us.
kwa sababu yale mapepo ndani yake itaanza kutusumbua.
So we were doing worship in the morning.
Kwa hiyo tulikuwa tunaabudu wakati wa asubuhi.
We were about nine pastors.
Tulikuwa wachungaji kama 9.
And we were opening a new branch church somewhere in Kitui.
Na tulikuwa tunafungua branch mpya maeneo ya Kitui.
So while we were worshiping, and if you are in the order, that is only when you can punish disobedience, even in the kingdom of devil.
Kwa hiyo tulipokuwa, amen. Na ukiwa katika hali hiyo ninakuwezesha kuadhibu ufalme wa shetani.
So when I did so, the bishop took that water and sprinkled on the girl.
Kwa hiyo nilisema hivyo, yule askofu akachukua yale maji na akamnyunyizia yule binti
Now demons started saying, I am Omari and this is my wife.
mapepo. Kwa hiyo yale mapepo ikaanza kusema, mimi naitwa Omari na huyu binti ni mke wangu,
And I married her 10 years ago.
na nilimuoa yapata miaka 10 ile.
So it means she was married when she was 10 years.
Kwa hiyo inamaanisha aliolewa akiwa na miaka 10.
And we have 6 children.
Na tulikuwa na watoto 6.
Male children.
Watoto wengi.
Spiritual children.
Yaani watoto wengi wa kiroho.
And then we are supposed to get 6 more children.
Na tunahitajika tupate 6 ambao ni wasichana.
Girls. After that, we should now get, the lady will be getting, her, I don't know what to say. Will be laying eggs like a chicken.
Na baada ya hayo tutakuwa tunataga mayai kama kuku.
That lady will be doing that. That
Ule binti atakuwa anataga mayai kama kuku.
Satanism is devilish.
Yaani shetani ni mbaya na ni mbaya zaidi.
Do you hear that?
Unasikia hayo?
Do you have human beings laying eggs like chicken?
Umewahi kusikia mwanadamu akitaga mayai kama kuku?
That kingdom is dirty.
Yaani ufalme huo wa shetani ni mchafu.
Amen.
Amen.
So,
Kwa hiyo
we delivered all the 6 children.
yaani tukakomboa hao watoto 6.
Ilikuwa mmoja akitoka mwingine anasema I am Abdallah.
Mmoja akitoka anasema mimi ni ndugu yake.
Anasema jina lake.
Anasema jina yake.
Jina lake. Huyo akitoka, huyo tukimwambia toka, mwingine huyo mwingine wanafuata vile wanafuatana. 6 of them went off.
Yaani 6 wakatoka.
Let me tell you, we prayed for her to be saved while she was on the ground.
Wacha nikwambie, tuliomba kabisa apate kuokoka.
When she got born again on the ground, while she was lying there,
Alipozaliwa mara ya pili, wakati alikuwa analala hapo,
she read in Swahili
akasoma kwa Kiswahili
the book of Jeremiah chapter 1,
kitabu cha Yeremia mlango wa kwanza, yaani andiko baada ya andiko kwa Kiswahili.
scripture by scripture, in Swahili. Jeremiah chapter 1, all of it.
Yaani Yeremia mlango wa kwanza akasoma mstari.
She was reciting it while she was on the floor.
Yaani alikuwa anasoma maandiko hayo wakati tu amelala chini.
And that day when we did the crusade, she was singing.
Na siku
She was a very powerful praise and worship leader.
hiyo katika crusade hiyo, ye alikuwa ni muimbaji na uimbaji wake ulikuwa na nguvu sana.
Those are very dirty issues
Yaani hayo ni mambo ya kipepo
which are found in a wicked altar.
ambayo inapatikana katika madhabahu maovu.
And the mother told us that this girl was born the grandmother,
Na huyo mama yake huyo binti akasema alizaliwa kwa jina ya nyanya yake.
who is a witch.
Aliitwa jina ya nyanya yake ambaye alikuwa ni mchawi.
So there was a spiritual inheritance.
Kwa hiyo kulikuwa kuna urithi wa kiroho.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Sacrifice.
Dhabihu,
Now let me finish that. The blood of Jesus is a very powerful tool
yani damu ya Yesu ni silaha yenye nguvu
in the altar of righteousness.
katika madhabahu ya haki.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And that is why when we are born again,
Ndiposa tunapozaliwa mara ya pili
we cover ourselves with the blood of Jesus.
tunajifunika na damu ya Yesu.
When you pray in the morning,
Unapoomba asubuhi,
please, if you're born again,
tafadhali kama umezaliwa mara ya pili,
plead the blood of Jesus upon your life.
nyunyizie damu ya Yesu juu ya maisha yako.
Let's go. When I come out of my room,
Askofu, ninapotoka katika chumba changu,
no witch can dare me,
hakuna mchawi anayeweza kunisogelea,
because I have done spiritual organization.
kwa sababu nimefanya mipangilio ya kiroho.
Nimejimwagia damu,
Nimejimwagia damu ya Yesu
damu ya Yesu spiritual. Na nimefanya mambo ingine.
kiroho. Amen.
You cannot dare me.
Huwezi kunisogelea.
You know that's how dangerous this kingdom is.
Yaani unajua hivi ndivyo hatari ufalme huu ulivyo.
And this is very real.
Na hii ni kitu, ni jambo la kweli.
And you are supposed to do that yourself.
Na inapaswa ufanye hayo.
Amen.
Amen.
So that when wizards throw things to you, those things bounce back.
Ili wakati wachawi wanapotupa vitu vinawaregelea. Amen.
Hallelujah.
Amen.
That's how we do it.
Hivyo ndivyo tunafanya.
This is witchcraft versus witchcraft. Super witchcraft versus super witchcraft.
Yaani huu ni uchawi kinyume cha uchawi. Huu ni uchawi kinyume cha uchawi.
We call this one Godcraft.
Yaani tunauita huyu uchawi.
God.
Yaani uchawi wa kiungu.
Wa kiungu. Godcraft. Salvation is very sweet
Yaani tuseme wokovu ni mtamu
if you live right.
unapoishi katika njia za haki.
Amen.
Amen.
This book is very dangerous.
Yaani kitabu hiki ni kitabu hatari mno.
No book like this one in the world.
Hakuna kitabu kama hiki katika ulimwengu wote.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So, I want to say this.
Nataka kusema haya.
In a sacrifice is an offering which is given in an altar,
Katika dhabihu ni sadaka ambayo inatolewa katika madhabahu.
in recognition of the God of that altar.
Yaani kwa kutambua Mungu wa yale madhabahu.
And that sacrifice is supposed to substitute,
Na dhabihu hiyo yaani inatakiwa iwe badala ya ibadilishe.
ibadilishe, stand in the place of the worshiper
Yaani kusimama kwa nafasi ya muabudu,
for both the status quo and the desired need.
kwa kile kinachohitajika na kile kinachotamaniwa.
What do I mean?
Ninamaanisha nini?
Unajua kama umekuwa na wema, kama umekuwa na baraka, and you give an offering in an altar.
Na unapeana dhabihu katika madhabahu.
Kama uko na kazi, umeandikwa kazi na umeendelea kupeana sadaka kwa madhabahu, hiyo sadaka inaendelea kukutunza
Amen. Amen.
katika hiyo kazi mahali huko, kwa sababu hii sadaka inaongea kwa ile hali huko, ama ile kazi kama inataka kuyumba yumba iharibike, ukitoa sadaka inathibitisha, inadhibiti hiyo kazi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna kitu kingine ilikuwa inaitwa voluntary severance in the government institutions. Yaani watu walikuwa wanakuwa retired by force. Na majina ilikuwa inapeanwa na wakubwa wale wanahusika kama personnel managers. Amen.
Amen.
That time I was employed somewhere.
Wakati huo nilikuwa nimeajiriwa mahali fulani.
I was employed by Kenya National Examinations Council.
Nilikuwa nimeajiriwa na Kenya National Examination Council.
Unajua sisi tulifanya kazi. Wewe unafikiria sisi ni wahubiri tu ya barabarani.
Oh yes.
Sisi tulifanya kazi mingi sana kwa makampuni kubwa, tulitolewa huko.
Oh yes.
Tukaambiwa usipoacha hii maneno itaharibika. Maneno yaliharibika haribika miaka
Oh yes.
10. Tumetoka mahali. So that time I was working for Kenya National Examination Council.
Kwa hiyo
Actually sisi ndio tulianzisha Kenya National Examination.
wakati huo nilikuwa nafanya na nyumba ya mitihani.
Hiyo idara ya mitihani ile inaangalia Form standard 8, sasa wakati huo ni standard 7, form 4, form 2, college exams hii ya walimu P1, university ile college hiyo na zingine zile foreign examinations zile zinafanywa huku. And that was 1980. How many were born here in the name of Jesus?
Hiyo ilikuwa ni mwaka wa 1990 na nini?
Raise your hand. Raise your hand quickly.
Ni wangapi ambao walikuwa wamezaliwa 1980?
Hapa hakuna.
Hapa.
1980. Amen.
Amen.
So kulikuwa na hiyo kitu ilikuwa inaitwa voluntary severance.
Yaani kulikuwa na hiyo kitu ya ku
Yaani useme mimi nataka kuretire kwa kupenda. Lakini mkikataa kuretire kwa kupenda mnachaguliwa. So mimi nilienda kutoa sadaka. Nikasema mimi sitaki kuretire. Sasa na retire mimi ni mtoto. Mimi ni kijana. Sasa nitaretire nini? Nilipeana sadaka kwa madhabahu.
Oi.
Amen.
Amen.
Alafu sometime in 1984
Kwa hiyo mwaka huo 1984.
nikaanzisha kampuni ya ujenzi. Alafu hiyo kampuni nikaenda kwa madhabahu kama hii. Hii ni pulpit, eh? Nikaenda kwa pulpit ya my pastor. Nikaenda nikaweka, nikachukua kitambaa yangu ya nikapanguza. Alafu nilikuwa na hiyo karatasi nimeandika hiyo kampuni yangu hapo. Nikamwambia Mungu, hii kampuni ipate kazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha nikuchekeshe. Kampuni yangu ilipata kazi kabla haijasajiliwa na Attorney General.
Oh yes.
So nikaandikiwa cheki. Pesa cheki ndio hii, lakini siwezi kutoa because kampuni haijaandikishwa, sijaweza kuandikisha kampuni. Alafu nikatoa nikapeleka certificate wapi? Kwa bank. Nilikaa naye one month. Cheki ya kampuni ambayo haijaandikishwa. Kwa sababu nilienda nikafanya hivi kwa pulpit ya pastor wangu. Nikasema Mungu, hii kampuni ipatie kazi. Ushaona maneno haya? Kampuni haijasajiliwa inaandikiwa check. Sasa niambie, askofu, si unaona hiyo ni shida? Hiyo ndio sababu Biblia inasema in Deuteronomy chapter 28 inasema blessings will come to you and overtake you.
Hiyo ndio maana kitabu cha God.
Si ndio? Alafu ukija kuchukua gari yako, jamaa mwingine alifanya hivyo. Kuja kuchukua watoto wa mwenye nyumba wa main house. Anakuambia, "Wewe, hii gari ni yetu." Na unajua hii kiasi hii ya hawa jamaa ni wabaya sana. Anakuambia, wewe, hata anaanza kulia. Wacha gari yetu. Na gari ni yako. Ndio ni persecution.
Oh yes.
Amen.
Amen.
And that is exactly what God has called us to do.
Na hiyo ndiyo Mungu ametuita.
Hiyo ndio, that is your portion.
Hiyo ni sehemu yako.
That is your portion.
Hiyo ndio sehemu yako.
That is why you should be blessed until you are persecuted by the blessing.
Hiyo ndiyo maana inapata ubarikiwe.
Amen.
Amen.
So even if you are not having money now or job or whatever it is,
Kwa hiyo hata kama hauna pesa na hauna kazi sasa,
God is going to create one for you.
Mungu ataumba mmoja kwa ajili yako.
You know, one time I was 1984, 3.
Unajua? Siku nyingine ilikuwa mwaka wa 1984,
I went to Mombasa and I went to see the head of Brooke Bond.
nikaenda Mombasa kumuona mkubwa wa Brooke Bond.
Nataka niwaambie kitu kingine hapa hiyo kabla tusiongee. Wewe usiende kutafuta kazi yoyote. Amen. Sasa wewe unatafuta kazi yoyote ukipatiwa ya kufagia, utakata. Mimi nilikuwa very choosy. Nilikuwa kwanza nachunguza hii kampuni inalipa pesa ngapi kwanza. Nachunguza pesa ni kiasi hii, hiyo ni pesa kidogo. Nachunguza hii, hii pesa ni nzuri. Naandika application hapo. So I was very choosy.
Kwa hiyo mimi ni kuwa makini sana kwa kuchagua.
Nilifanya kazi Kenya Breweries, nikafanya kazi Kenya Shell, na nilikuwa naacha. Naacha. Hata NEC niliwacha. Nikafanya Kenya Shell, nikafanya latest, nikafanya Kenya Airways, nikaacha. Nikienda kuwa mkuu wa London. Hallelujah.
Amen.
Lakini London hii ndio kubwa kuliko London.
Oh yes.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So you see, if you love God,
Ikiwa unampenda Mungu, atakupenda
He will love you and give you everything.
na akupatie kila kitu,
And whatever is from the wicked altar
na kile ambacho kiko ndani ya madhabahu maovu hakitaweza kukugusa.
will never touch you. Amen.
Amen.
If you are a girl, if you are a boy, if you are a mother, if you are whoever you are, you stay right with God
Kama wewe ni binti, kama wewe ni kijana, kama wewe ni mama, kama wewe ni wewe yule ambaye yani unakuwa sawa na Mungu kulingana na neno lake.
according to the Bible. Amen.
Amen.
David, ukiniambia nikuombee watoto saa hizi siwezi.
Amen.
Ndio mimi.
Amen.
Niweza muombea watoto aje? Ana mke? Ninamuuliza, oh, umeoa? Mke wako ako wapi? Hivyo hivyo tu msichana. Ukiniambia ati niombe, nataka bwana wako ako wapi? Those are wrong prayers.
Haya ni maombi ambayo ni ya makosa.
Na ndio sababu mtu akikwambia niombee, muulize unataka nini? Usiombe tu
Kiolela olela.
maombi ya chunduzo. Anaweza kuwa anakwambia nataka mtoto na kumbe yeye hajaoa. Unaomba maombi ingine mbaya. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So giving an offering as a sacrifice.
Kwa hiyo kutoa matoleo kama dhabihu,
Sacrifice is very powerful.
yani dhabihu ina nguvu mno,
It connects you to the altar.
inakuunganisha na madhabahu
And it connects you to the God of that altar.
na inakuunganisha na Mungu wa madhabahu hayo.
Anytime you give a sacrifice,
Wakati wote ule unapotoa dhabihu,
put a name
hakikisha linaambatana na jina
on that sacrifice.
katika dhabihu ile.
Father, I give this sacrifice
Baba, ninapeana dhabihu hii
for the job opportunity in that company where I apply.
kwa nafasi ya kazi kwa kampuni hiyo ambaye niliomba kazi.
Hiyo ni hatari.
Hiyo inakuwa ni dangerous.
Sacrifice itaongea.
Amen.
Kazi ipatikane huko.
Amen.
Hii ni ujanja wa kiroho yule ambao unastahili kujua wewe.
Oh yes.
Lakini kwa sababu we in the churches, we just go, you listen to the word of God and you go home.
Sababu sisi wengi wetu tunakwenda na makanisa kulisikia neno na kutoka.
Hakuna tofauti. Hakuna tofauti.
No difference.
So this is spiritual warfare.
Yaani hii ni vita vya kiroho.
Because you know what you are supposed to do.
Kwa sababu unajua kile unachopaswa kufanya
And when you do what you are supposed to do,
na unapofanya kile unapopaswa kufanya, yani unapata kile unataka.
you get what you want. Amen.
Amen.
In the apostolic prophetic, we don't teach like it's nursery school.
Yaani katika mafundisho ya kitume atufundishange kama tunafundisha shule wadudu.
Uh-uh.
Hapana.
CECD, we teach high school.
Yaani tunafundisha yaani
Amen.
elimu ya juu.
So when you give a sacrifice,
Kwa hiyo unapotoa dhabihu, yaani hiyo ni zaidi ya maombi.
it's more than prayer. Amen.
Amen.
Because you can pray and you don't practice godliness, God will not listen.
Kwa maana unaweza kuomba lakini hauna uzoefu, yani hujajizoesha kwa Mungu.
Kwa hivyo Mungu hata kujibu maombi yako because you don't practice godliness.
Kwa sababu hujizoeshi kukaa katika uungu.
But when you give a sacrifice, it will speak.
Lakini unapotoa dhabihu, yani dhabihu itaongea.
Amen.
Amen.
When you give a vow,
Unapotoa nadhiri,
let me talk something outside there.
wacha ninene kitu ambacho ni nje ya hayo.
When you give a vow,
Unapoongea juu ya nadhiri,
God quickens your blessing.
Mungu huharakisha ama huisha baraka zako.
Whatever has defied prayer,
Chochote kile ambacho kimekuwa kimekataa kusikia maombi,
kimekataa kusikia maombi, it will listen to a vow.
yani itasikiliza nadhiri.
You tell God, if God you give me a job,
Unaambia Mungu, Mungu ukinipatia kazi
I will give the first salary to the church.
nitapeana mshahara wangu wa kwanza kwa kanisa.
Sasa imagine kama tuko watano, alafu tuletee askofu hiyo yote. Sasa si unajua askofu wetu atakuwa maendeleo yatakuwa mingi hapo.
Hallelujah.
Hata ataweza kununua ile kitu ya kunasa mahubiri. Amen.
Amen.
Na si hii kamera ya David hapa. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
So a sacrifice is very powerful.
Kwa hiyo dhabihu ni ya nguvu mno.
You destroy wickedness by it.
Yaani unaharibu uovu na uchawi na dhabihu.
Amen.
Amen.
Wickedness cannot stop sacrifice.
Uovu hauwezi kusimama mbele ya dhabihu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Sacrifice speaks in the foundation function for substitution.
Yaani dhabihu unena kimsingi.
Kubadilisha hali. Amen.
Amen.
You know, to appease ni ku, you know, sacrifice appeases the God of the altar.
Yaani unajua dhabihu huwa inamtuliza.
Yani ku appease is like inampendekeza, yani inapembele, ni kama sijui which is the right one. Appease, to appease. To appease is to do
Yaani kutuliza hali fulani, kama kwa mfano mtu amekuwa na
kupendelea. Ni kama kupendelea. Yaani sadaka kufanya wewe upendelewe na Mungu wa madhabahu haya.
Amen. Hallelujah.
Na Mungu wa madhabahu haya. Ndio sababu Mungu alitoa Yesu Kristo akaappease ile dhambi ilifanywa na Adamu, kwa sababu Mungu haangalii dhambi.
Wrath.
So walipotoa mwanae pekee ambaye hakuwa na dhambi, hiyo damu ikawa haina dhambi. Sasa hiyo dhambi, hiyo damu kuwa haina dhambi, ikafanya Mungu ageuke kusema kukasirika. Makasiriko ikaisha, kwa sababu ameona damu haina dhambi.
Oh yes.
Na ndiyo sababu alitoa mtu kwa mtu. Amen. Hapo kuna kitu ingine, kuna mkorogo hapo, ukiushika vizuri atakusaidia.
Amen.
Lakini si sana sana za ingine watu hawashiki.
Oh yes.
Shetani hataki tushike ndio tusiokoke. Haleluya. Mwambie mwenzako asijaribu kulala tafadhali.
Amen. Mwambie mwenzako asisinzie.
Amen.
Amen.
Tulisema sasa. Amen. In the next 9, 8 minutes nataka tu
Dakika 8 zijazo sasa nataka tuwe na break kidogo.
hivi. Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen. The most powerful altar
Yaani madhabahu yenye nguvu.
sana is the altar of the blood of Jesus.
Madhabahu yenye nguvu ni damu ya Yesu.
Let's read the book of Hebrews chapter 9,
Wacha tusome kitabu cha Waibrania mlango wa 9.
verses 18 to 24.
Mlango ni wa 18 wa Ibrania.
Hebrews 9, 18 to 24.
Waibrania 8 mstari wa 18
8.
hadi 19.
18 hadi 20.
Hebrews
You read chapter
chapter 9, chapter 9 18 to 20. Hebrews chapter 9 18 to 20. Ninasoma
18 to 24.
18 to 24. Kwa hiyo hata lile la kwanza alikuanza pasipo damu, kama ilivyo amuru sheria, aliitwaa damu ya ndama na ya mbuzi pamoja na maji na sufu nyekundu na hisopo, akakinyunyizia kitabu chenyewe na watu wote, akisema, hii ni damu ya agano mlioamriwa na Mungu. Na ile hema nayo na vyombo vyote vya ibada alivinyunyizia damu. Vivyo hivyo na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Basi ilikuwa sharti nakala za mambo yaliyo mbinguni zisafishwe kwa hizo, lakini mambo ya mbinguni yenyewe yasafishwa kwa dhabihu zilizo bora kuliko hizo. 24. Kwa sababu Kristo hakuingia katika patakatifu palipofanyika kwa mkono kwa mkono, ndiye mfano wa patakatifu halisi, bali aliingia mbinguni hasa aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Let me say, I want you to be very attentive.
Wacha niseme mimi napenda mumakinike.
Those of us who answer to wicked altars,
Wengi wetu wale ambaye wanajibu kwa madhabahu mabaya,
they sacrifice human beings.
yani huwa wanatoa dhabihu za wanadamu.
If you go to a family that operates under a wicked altar,
Ukitembelea jamii ama familia ambaye kwa kweli inahusiana na madhabahu maovu,
you will find very funny children there.
utakuta watoto wa kiajabu ajabu,
They don't know how to talk.
hawajui jinsi ya kuongea,
They are over obese
yani wengine wamenenepa, yani kwa ufupi wamekela kela.
sana. Wako na shida, utaona abnormality, one abnormal child.
Yani utakuta mtoto ambaye si sawa,
And that child is a sacrifice.
na mtoto yule yani ni dhabihu ama ni kiti.
That's where demons stay.
Hapo ndipo mapepo huwa inakaa.
They have been given that child
Yani mapepo wamepewa ule mtoto,
by the person who is practicing that witchcraft,
yani wamepeana na yule mtu aliye na uhusiano wa madhabahu hayo,
so that the God of that altar
ili kwamba Mungu wa madhabahu yale
can start blessing you
aanze kukubariki na pesa na vitu na biashara,
with money, with property, with businesses, every form and kind of luxury in this world.
chochote kile ambacho ni cha starehe katika ulimwengu huu.
But that particular child
Na lakini mtoto yule ambaye si sawa sawa,
who is abnormal is kept somewhere in that room, in that house.
yani amewekwa mahali chumbani katika familia ile,
That person, that child is not to be seen by everybody.
yani huyo mtoto aonekani na kila mtu.
Because hatangamani na watoto wengine.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That is why
Ndio Ndiposa
blood is very important in the altars.
damu ni ya muhimu sana katika madhabahu.
Those demons cannot stay outside.
Yaani mapepo hayo hawawezi kukaa nje.
They must stay in a human being who has blood.
Ni lazima wakae ndani ya mtu
Ambaye ako na damu.
ambaye ako na damu.
Amen.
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 Ukienda mahali popote ambaye kuna uabuduo wa kishetani, utapata mtoto mlemavu aidha kiakili, mlemavu aidha kimwili, ama ako na unene ambaye si wa kawaida. Mapepo inakaa pale because pale kuna damu, mapepo inakunywa damu hapo. Amepeanwa na jamii yao, amepeanwa na baba yake, amepeanwa na mama yake kwa kupenda, ndio apate hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 That is how wicked we parents can be.
Hivyo ndivyo wale wazazi waovu wanaweza kukaa ndani ya uovu wa jinsi ile.
Na hiyo mapepo haitaki mtoto ambaye si wako. Nataka wako kabisa wa kuzaa. Amen.
Amen.
So that's how you get property and you get all the blessings. That's how to get blessings in the wicked altar.
Hiyo ndiyo njia mojawapo watu wanatajirika kwa njia hiyo ya uovu.
But in the righteous altar,
Lakini katika madhabahu ya haki,
you know this wicked altar, there is chicken, hiyo iko na damu.
unajua katika hii madhabahu ya kipepo inahitaji kama kuku, hiyo ni damu.
There is goat, there is cow,
Yaani kuna mbuzi, kuna ng'ombe,
but the highest sacrifice is human being.
lakini ile dhabihu ya juu kabisa ni mwanadamu.
Why do they do that?
Ni kwa nini wanafanya hayo?
Because blood is very important and very crucial in an altar.
Kwa sababu damu ni ya maana na ni ya muhimu katika madhabahu.
Because Jesus Christ, he only shed blood once,
Kwa sababu Yesu alimwaga damu mara moja
and for all he delivered us
na akatukomboa wote kabisa
from the bondage of the devil.
kutokana na ile mkongo la shetani.
So we don't need to slaughter every time.
Kwa hiyo haitupasi kuchinja kila wakati.
That is the difference between that kingdom.
Hiyo ndiyo tofauti ya ufalme wa shetani na ufalme wa Mungu.
So when you say, I cover myself with the blood of Jesus,
Kwa hiyo unaposema nimejifunika na damu ya Yesu,
that blood comes immediately
yani hiyo damu huja mara moja na inakufunika,
and covers you. And no demon can look at the blood of Jesus.
na hakuna pepo inayoweza kutazama damu ya Yesu. Hakuna.
Amen.
Amen.
So it's very important to connect yourself with the righteous altar
Kwa hiyo ni muhimu sana kujiunganisha na madhabahu ya Mungu
so that you can do things rightly and powerfully and get breakthrough.
ili uweze kufanya kazi kwa njia nzuri na kwa nguvu na kwa ufanisi.
It is the best warfare
Yaani hiyo ndiyo mojawapo nzuri katika vita vya kiroho.
vya kiroho. Amen.
Amen.
Hebrews 9:11 to 15, and then we
Waebrania 9:11
to 12.
mpaka 12.
15, sorry.
Waebrania hapo hapo 9:11.
11 to
Waebrania 9 mstari wa 11 hadi 12
15.
hadi 15. Lakini Kristo akiisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo kwa hema iliyo kubwa Na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele. Kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na ya mafahali na majibu na ndama ya ng'ombe walinyunyiziwa wenye uchafu, utakasa hata kuusafisha mwili, basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai.
Amen.
Niendelee 15.
Yeah.
Na kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya, ili mauti ikiisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza, au walioitwa wapokee ahadi ya urithi wa milele.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Altars speak about your life.
Madhabahu huwa inazungumza kuhusu maisha yako,
And what you give in the altar speaks.
na kile unachopeana madhabahuni kinazungumza,
Because God of that altar
sababu Mungu wa madhabahu yale.
is able to remember. Thank you
Asante, asante, asante
for revealing deep things to our life,
kwa kufunua mambo mengi maishani mwetu,
so that, Lord, we may walk delivered.
ili Bwana tukapate kutembea kama tuliokombolewa.
Demons have no position in our lives.
Yaani mapepo hayana nafasi maishani mwetu.
Father, you are opening our minds.
Baba, umefungua akili zetu, unatupatia ufahamu
You are giving us knowledge so that we can rule over the devil.
ili tukapate kutawala shetani.
Anything that is outside an altar
Chochote kile kiko nje ya madhabahu ambacho akiishi,
does not exist, because everything exists inside an altar.
kwa sababu kila kitu hupatikana kwa madhabahu,
And because you are giving us divine insight
na kwa sababu umetupatia, yani kwa sababu umetupatia ufunuo wa uungu
as to how to do things,
jinsi ya kufanya mambo,
Father, you are giving us victory
Baba unatupatia ushindi
in every aspect of life.
katika kila eneo ya maisha,
For we are addressing every problem
kwa sababu kila jambo tunalitaja kutoka kwa msingi,
from the foundation, and that foundation is the altar
na msingi huo ni madhabahu
that we have subscribed to.
ambayo tumejiunganisha nao.
So Lord, teach us to choose the right altar
Kwa hiyo Baba, tuwezeshe kuchagua madhabahu yaliyo sahihi
so that we may do the right things
ili tukapate kufanya jambo la kisawa na tupate kile kilicho sawa.
and get the right things as well. Blessed be your name.
Jina lako libarikiwe kwa jina la Yesu.
In Jesus' mighty name. Amen.
Amen.
Give an hand clap to Jesus.
Mpe Bwana Yesu makofi.